Na wenzetu kwenye vikao vyetu vya viongozi nini, tukaambia kwamba kwa sababu sasa hivi kuna michuano ya CHAN ambao sisi ndo wanani ambao tuko nyumbani, tumeandaa mashindano Kenya, Uganda na Tanzania. Tukaona Tanzania itabana sana ratiba zetu, tukakaa na wenzetu tukaongea, tukasema bana, ama masuala ya Simba Day, Yanga Day tuyapishe, tutafanya labda ile nani ile ngao ya jamii, kwa sababu tumechaguliwa sisi wawili, tupambane watu wazima, tutacheza ile bana, tutaifanya ndo ngao ya jamii. Tumekubaliana na wenzetu sawa. Tumekaa mwisho wa siku wenzetu sijui nini kimwaingia huko Misri, sio mwana nini, wakaona watapata njia ya kupiga hela, wakaona kwamba ile ngao ya jamii hela za TFF zitapelekwa kwa jamii, wakatafuta njia ya kupata hela, maana sasa hivi wenzetu hela hawana. Wakaita tarehe ngapi hiyo? Tarehe 10. Sawa, tarehe 10 ndio Simba Day, wameweka Simba Day yao na nini, kwa hiyo wamevunja makubaliano. Tukasema kwamba kwa sababu Simba wamevunja makubaliano, wale ni wajanja, sio wanatafuta hela tu, wanataka Simba Day wakienda kucheza kule, alafu kwa ikishaisha wafikie vitu vyao. Tunawajua wale waenda kufikia vitu vyao, waenda kufikia mavitu ya kondoo kule, mavitu ya sijui, tunawafahamu vizuri wale. Sawa. Kwa hiyo tukaona kama wamepanga tarehe 10, si hapo tarehe 12 kwa ajili ya kufanyaje, kwenda kufanya usafi. Kwa sababu wao wakichafua uwanja sisi tunausafisha. Kwa sababu tarehe 16 tuna issue nao. Sawa. Kwa hiyo kama wao watacheza tarehe 10, sisi tukaona bana isiwe tabu, sisi tunaweka tarehe ngapi? Tarehe 12. Sisi tunakutana nao tarehe 12. Wanachafua uwanja tunausafisha, tunakutana tarehe 16, tunawafundisha mpira ni nini. Mpira sio maneno, mpira sio majungu, na mpira pia sio jezi, mpira ni uwanjani. Sawa? Tarehe 16 tunao, wala situkimbie.
Kwa nini tamasha msingi achana nalo?
Watasingizia wamechoka. Yaani wao wakicheza tarehe 10 watasema wamechoka, watakataa kuja uwanjani tarehe ngapi? Tarehe 16 wataomba TFF wapeleke mbele. Yaani wataomba TFF wapeleke ngao ya hisani mbele. Mnajua akili yao wale. Wanaweza wakasema mama, bana sisi tumechoka, tumetoka Misri, tumekuja hapa, tumeenda Simba Day, wachezaji wamechoka. Kwa hiyo tunaomba bana ile TFF sijui na nini tupelekee mbele ngao ya hisani. Tukasema wakisema wamechoka na tukaandaa. Yaangalie tarehe 10, tarehe ngapi? Tarehe 12, kwamba wao kwa wamechoka, sisi tutakuwa tumechoka zaidi yao. Sawa. Kwa hiyo hamna kisingizio. Wana mechi ya kimataifa, tuna mechi ya kimataifa. Kwa hiyo inasema kwamba oh, sisi ni wakubwa, tunaanzia hatua siku ya pili, yaani sisi tunaanzia hatua za awali. Sasa nao wanaanza hatua za awali, kafa maisha kama wameangalia kuna ukubwa jina, wanasema alikwambia kuna ukubwa namba na kuna ukubwa nature, yaani kuna ukubwa ambao ni mkubwa. Kwa hiyo kafa kaangalia kwa nini Simba bado ni mtoto tu. Ili tunapompa nafasi ya kuja kwanza hatua za pili, tunakuwa kuna timu ambazo zitendei haki. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunaanza naye hatua za awali na Yanga ataanza hatua za awali. Kwa hiyo wasisingizie kupeleka Simba Day nani ngao ya hisani mbele kwa sababu wamechoka. Sisi tunacheza tarehe 12, wanaanza tarehe 10, tarehe 16 tunakutana uwanjani, tunakinukisha.
Lakini Simba wanakiwasha Misri, si umeona?
Wamefungwa. Pigo chuma nne alafu akakaa kimya.
Walishinda moja juzi,
Sasa moja si Paulo na wewe kawaida. Sasa moja si Paulo. Kawaida yao mwaka jana. Yaani timu haijabadilika. Timu ni ile ile. Kufungwa ni kule kule. Kuwekewa mafaulo ni yale yale. Mama ni bebe, unawekewa faulo, unapiga goli, unaweka kati. Hao wao wamefungwa chuma nne. Chuma nne wametupiwa. Yaani kama kawaida, kipa ni yule yule. Pazia ukipiga mbali, ukipiga karibu anachukua. Kwa hiyo sasa tunapiga mbali tu. Tuna yule Dumbi anapiga mbali pa. Tunaikuwa anapiga mbali pa. Tuna Boyele yule anapiga tu moja pili pa kaweka. Oya chuma tano tarehe 16, njooni kwa wingi wananchi, mcheke mpaka mfurahi wenyewe.
Pacome kapewa namba 10.
Ya, ameiomba ile kwa heshima. Yaani ile namba 10 ilikuwa anatumia Aziz Ki msimu uliopita, na Aziz Ki ndo alikuwa key funguo ya Yanga. Kwa sasa hivi nani anaibisha Pacome ndo funguo ya Yanga? Nani anaibisha Pacome ndo kashika lock anafungua pale, sawa? Kwa hiyo Pacome tumempa funguo maalum key 10, key 10, namba 10 Pacome. Hapo anakuja kuwafungua tarehe 16, vile anavyovionyesha mazoezini, vile anavyoonyesha kwenye mechi ya kirafiki ni kujiweka sawa, kuweka mwili sawa, sawa. Tunakutana tarehe 16 na tunawafundisha Aviola. Pacome na Aviola ni marafiki, wanajuana. Umesikia walitongozana wapi huko? Aviola akamkubali Pacome, tutakutana tarehe 16.
Andambwile atamkaba Mpanzu bwana.
Kwani hujaona? Si alilala? Mbona unazungumza vitu vilivyopita? Andambwile alimuonyeshea Mpanzu kwamba mimi ni nani. Na sio Andambwile tu. Achana na Andambwile, Andambwile anampa kazi ngumu.
Mwamnyeto.
Israel Mwenda baba, mtoa roho, alimfundisha Pacome mpira ni nini. Sawa. Alimfundisha nani huyu? Mpanzu. Pacome ndio mwalimu wa mpira samani. Pacome kwa sasa ndio mwalimu wa mpira Tanzania. Hapo nimekosea sawa. Israel Mwenda alimfundisha Elie Mpanzu mpira ni nini. Kila Mpanzu akipata mpira, jamaa anapita miguuni anaondoka, anaondoka anatoa pasi kule.
Kila Mpanzu akipata mpira Mwenda anakuja Israeli mtu roho anachukua roho yake anapeleka kule, watu wanaenda kufanya yao. Kwa sasa mimi sioni kwamba kuna mchezaji yoyote ambaye atakayetishia Yanga, sijaona mchezaji ambaye atakayetishia Yanga kwa msimu huu unaoanza, labda mwakani endelee kujipanga.
Maema yule.
Atamwemea nani sasa? Huko alipotoka wenyewe wamemchoka. Maema atamwemea nani? Amekuja bure Tanzania. Simba hajawahi kutoa hela kama mchezaji yule kaja bure, si msimu umeisha, wamepewa yule naye kwa ajili ya kuwafariji tu, kwa ajili ya kucheza na Azam, kwa ajili ya kucheza na Namungo, lakini sio na Yanga. Yanga ina high quality na wachezaji ambao kutoka hapa leo wanaenda kucheza timu nyingine. Sawa, Mzize yule mwenyewe unaona quality yake, lakini wamemng'ang'ania na tumemwacha, tumembakiza. Sasa hivi Mzize analipa pesa nyingi sana pale Yanga. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi usifananishe wachezaji wa Yanga na wa Simba. Yaani wachezaji wa Yanga wako kwenye high quality kubwa sana. Wa Simba nimeisha kwambia ni mascraper tu ambaye yaani amesha hafai kwa kazi.
Na Azam nasikia nao wanatisha sana huko.
Wamechapwa huko. Wamechapwa. Yaani mechi aliyoshinda Azam amesuluhu. Wajua nini kwa sababu gani Azam wanafungwa? Azam wanafungwa kwa sababu kini nilikwambia kwamba Feitoto atabaki. Nani yule kocha yule wa nani wa Ibenge?
Ibenge.
Yeah, Ibenge ana mpango na Feitoto. Sawa, Feitoto ndo ataenda kufanya nini? Feitoto ndo funguo. Yaani Azam ameenda kule Uganda, Uganda ni Rwanda, Rwanda ameenda kule bila key, yani bila ufunguo. Ndio maana akienda kule wanahangaika kina zaidi wale, sio wanahangaika yani. Funguo imeacha Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi mashindano yameshaisha chani, kila mtu aende kwao, wakachapa fimbo za matako ndio hivyo. Wanaenda kila mtu anarudi kwao. Taifa Stars tuna wachezaji zaidi ya 8 wanarudi Yanga pale. Sawa, lakini Azam hamna wachezaji wa kuwasumbua Yanga.
Okay.